Karibu sana ndugu Mwansile hapa Mawio TZ. Nimekutambulisha lakini anza kujitambulisha watu wajue wewe ni nani, cheo chako na unapatikana wapi. Karibu.
Okay. Mimi jina langu naitwa Nyabwile Mwansile, kama ulivyosema, ninaishi mjini Ntaba Busokelo huko kwetu. Asante mheshimiwa.
Mwansile, tunakutambua kama kiongozi wa chama cha NCCR Mageuzi hapa jimboni Busokelo, lakini ni mdau mkubwa wa maendeleo ya Busokelo na Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Labda tuiangazie Busokelo. Unaona kwa miaka ya hivi karibuni ama tuzungumzie 2020 kuja 2025, wapi tulipopiga hatua kimaendeleo kwa tathmini yako, lakini wapi ambako unaona tumekwama kimaendeleo mpaka hivi sasa?
Kwenye swala la afya, mimi naamini Busokelo ndo sehemu ambayo tumepiga hatua. Kwa mfano tunaongelea kutoka miaka labda, mimi naanzia 2015 jamaa. Kuanzia mwaka 2005 kuja huku mpaka sasa hivi mwaka 25, Busokelo vituo vya afya sidhani kama vilikuwepo. Lakini sasa hivi jimbo la Busokelo tuna jumla ya vituo vya afya kama vitano hivi. Tuna Mwakaleli, Isange, Ntaba, Mpata na Kifunda huko. Na vingine kama Kisegese, Kambasegela viendelea kujengwa, japokuwa pia kuna kasoro zake ambazo tutaongelea kwenye masuala ya kasoro yakifika pale penye mapungufu, si ndio? Lakini kwenye hilo mimi namshukuru serikali na kwamba wametukumbuka sisi kwa kiasi fulani kwenye masuala ya afya. Sehemu nyingine ambayo tumepiga hatua kwenye jimbo letu la Busokelo, labda mimi nilichokiona labda ni kipande cha barabara hii ya kutoka Lukasi mpaka huku Mbambo, na nimesikia juzi bungeni mbunge akiongelea hii barabara kutoka Katumba hadi Ruangwa, sawa sawa, kitu ambacho mimi nadhani ni jambo la msingi kufanyika kweli, kama sio story, lakini fanyika jambo la faida. Pia nilimshauri juzi mheshimiwa mbunge kwamba hicho kipande pia tuangazie kuweza kujenga kipande cha kutoka Mbambo mpaka Ntaba mpaka Ipinda, ili tuweze kuifungua jimbo letu kwa upana wake, kwa sababu ninachokifahamu ni kwamba barabara ni fursa. Kuna watu ambao hawakujui Busokelo kwamba kukoje, lakini ukishakuwa na barabara nzuri, ukiondoa hizo vumbi juu na chini, maanake ni kwamba sisi tutafikiwa kiurahisi.
Okay, kwa tathmini yako umetaja maeneo hayo mawili ya afya pamoja na miundombinu ya barabara kwa kipande fulani. Je, unaona ni wapi ambapo tunakwama kimaendeleo ndani ya jimbo la Busokelo au tumekwama mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa tuko kwenye barabara hapo hapo, ndio kama nilivyosema, kituo cha kuanzia pale Mbambo mpaka huku Ipinda ni sehemu pia ambayo tumekwama. Maana hiyo ni barabara, kile kipande cha lami cha barabara kutoka Mbambo mpaka Ipinda tumeahidiwa toka enzi Mkapa anagombea urais kwa mara ya kwanza mwaka 95. Lakini mpaka leo hii mwaka 2025 hakuna kinachoendelea na wala halipo. Labda kama tulivyokubaliana juzi kama mbunge aende tena bungeni apeleke hiyo hoja kwamba mpaka sasa tunataka ibe miaka 30 hatujafikia kujenga hata kukarabati hizo barabara, kwamba labda tuwe na barabara za lami zinazopitika wakati wote. Lakini pili, nimeongelea masuala kwamba afya, kwenye afya tuko vizuri. Ni kweli serikali na wananchi wa kijiji cha Nsanga wamejenga zahanati kule Nsanga, si ndio? Lakini kituo cha afya kimejenga huku Ntaba. Kwa manake rufaa ya mgonjwa wa Nsanga, hasa mama zetu wajawazito wale wakipata matatizo kule Nsanga ya afya, maana takiwa waje kituo cha afya, si sawa? Sasa pale katikati kuna kile kiteputepu, sio daraja lile, na magari pale hayapiti. Ni kwamba ikitokea mama mjamzito labda amepata uchungu ambao ni neema, si ndio? Sasa huwezi kumbeba kwenye pikipiki, mama na uchungu analukaluka, utamfunga kwenye pikipiki, maana takia ipita ambulance kamchukue mlete kituo cha afya. Sasa pale muunganiko hamna. Kwa mtu wa Nsanga Ntaba analazimika kuja Kyela au Tukuyu kutibiwa, kwa sababu kule kuna uangalau wa barabara, japo kwa nako sio vizuri sana. Kwa hilo niweza kuliona hilo kwamba hapa tumekwama. Lakini pili, kwenye kata Ntaba mimi mwaka 2019 nimefika hadi wizarani kwenye wizara ya mawasiliano Niliomba Watusaidie kujenga minara kwenye bonde letu ile la Ntaba, Kambasegela, si hapa katikati. Simu Ntaba ni heri mtu kampigia mrusi kuliko kumpigia simu. Maana unaweza kumpigia simu mtu apatikana, lakini unamuona yule pale. Kwa Ntaba sisi kwenye simu unaweza ukatoka hapo ulipo ukamtafuta kwanza mwandishi wa habari Mwamwaja, ukimpata unamwambia bwana nataka nikupigie simu nikutafute ndugu yangu. Sasa kuna haja tena kupiga simu mtu ameshamtafuta? Au una tatizo lolote unaweza ukashindwa kumwambia mtu. Masaa dunia imebadilika sasa hizi, sio kama zamani. Wewe hapo ulipo unaweza kuwa na wazazi wako Ntaba huko mbali, unataka watumie hela ziwasaidie hapa leo. Sasa kuja kufika kuingia kwenye simu ndio imefika kesho na hela itakiwa itumike leo. Hapo tumefeli brother. Lakini tuna mambo mengi tu. Kwa mfano juzi nilikuwa Itete kule Kisegese, pia wanalalamikia ile kituo cha afya. Nikaenda sehemu watu wamekula hela, sina nani, japo pamoja na jitihada ya kwamba wanaleta hela, lakini kuna viongozi ambao nasema hivi sio waaminifu. Wanakula pesa kama panya basi. Sasa mtu kama mbunge tu ametoa mifuko yake shilingi ngapi, pia mtu anaweza kupiga mnada ili wakopeshane hela. Kweli ni akili hizo? Kwa tumefanya vizuri, lakini tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu huwezi kusema leo nimeshiba basi kesho nisile tena, kwa sababu nimeshiba leo.
Labda sasa, kama ulivyoeleza tumefanya vizuri, lakini tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Wewe kama mdau mkubwa wa maendeleo ndani ya jimbo, lakini kama kiongozi wa chama cha NCCR Mageuzi ndani ya jimbo, unaona nini kifanyike hasa ili tuweze kufanya vizuri zaidi huko tunakwenda?
Cha kwanza kabisa, sisi wapiga kura tuondoe maslahi binafsi, kwa sababu mara nyingi tunaweza kulaumu viongozi kama viongozi hawasikilizi, kumbe sisi ndio watu ambao ikifika kipindi kama hichi, mwaka huu hapa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa tunamchagua mtu mwenye ubora wa hela, sio mwenye ubora wa hoja. Kwa tunachagua viongozi. Mimi nimefika Ntaba mwaka 2023, naishi huko, usije kuhama popote, niko humu ndani, hata kwenda mjini sijawahi. Lakini sio kuona kiongozi wa serikali akifanya, kiongozi wetu ambao tumemchagua pale Ntaba akifanya mkutano wa hadhara na wananchi wake. Zaidi zaidi ni kuviziana kwamba leo mbunge yuko pale, mkuu wa mkoa yuko pale, kama hivi juzi alikuwa mkuu wa wilaya, nani, mkuu wa mkoa yuko pale, ndo mwenyekiti au diwani anavizia vile vikao ambacho sio sehemu ya kuongea na sisi. Kwa wakati kikatiba na kisheria diwani na mwenyekiti wote wana vikao vya kuongea na sisi kama wapiga kura. Kwa watusikilize sisi wananchi tunataka nini, wapeleke hoja zetu kule bungeni wa halmashauri, wapeleke hoja zetu pale kwenye kamaka. Mwisho wa siku tutakuja kupata maendeleo, kwa sababu kuna maendeleo ya mtu mmoja, kidogo kimoja kivunje cha blast.
Je, unaiona siasa Busokelo inachochea maendeleo ama inakwamisha maendeleo?
Kwanza kabisa sasa Busokelo haipo. Hiyo ndo la kwanza. Sasa Busokelo haipo. Kwa sababu sisi sote tuliko Busokelo ni kama hatujui siasa ni nini. Kwa ndo tumegawana makundi mawili mawili. Kwamba kuna mtu ambaye anafanya biashara anasema siasa imuhusu. Kumbe sasa ni maisha. Hata ungekuwa mfanya biashara vipi, lakini bila siasa unaweza kuwa unafanya kitu ambacho hakipo. Ndio maana kuna makodi, kuna nini, unaweza kuwa unachanga michango, mwisho wa siku hela zinaishia kwa wajanja wachache. Kwa Busokelo siasa haipo kwa sababu tumegawana. Kuna wanasiasa sisi, afu kuna wafanyabiashara wale.
Okay. Tupo mwaka wa uchaguzi kama ulivyotanabaisha pia. Tunatarajia kuchagua viongozi wetu ambao watakuwa wao kama wawakilishi wetu kwenye mabaraza madiwani, lakini bungeni na serikali kuu kwa ujumla. Tukizungumzia kwa huku chini, labda ushauri wako kwa wanabusokelo tunapoenda kuchagua, kitu gani cha msingi ambacho tunapaswa tuzingatie ili tupate uongozi ulio bora ambao unaenda kutuwakilisha?
Okay, sawa. Kwanza kabisa tuondoe ushabiki wa vyama. Kwa mimi ni NCCR Mageuzi. Kwa kama mimi ni NCCR Mageuzi, hata nikuja mgombea NCCR Mageuzi ambaye ni mbovu, nitamuunga nini? Mkono. Kwa it means mimi napenda kusema kwamba tuchague mtu ambaye ana hoja, anaweza kuleta sera zetu vizuri mezani, kwamba huyu mtu ukimpa hiki anaweza kaongea kama kilivyo. Lakini sio wale mtu anakuja anasema mimi amenituma Mwansile amesema nigombee. Sasa Mwansile anakutuma ugombee, ndio tunakuchagua mkutuma Mwansile kweli. Lakini ukienda bungeni unaenda peke yako blasa. Wewe na Mwansile tena. Ukienda peke yako bungeni maana vya kuongea unavijua ulivyokubaliana na wananchi wako. Kwanza unasema chini. Kwenye siasa hakunaga chini blasa. Hata serikali za mitaa sio serikali za mitaani kama unavyojua, ni mamlaka kamili ile ya kutongoza sisi. Kwa sio chini. Kwa mamlaka yote waliokuwa nao viongozi wa juu wanatoka huku kwetu.
Kama NCCR Mageuzi sasa tutarajie kwamba mtatuletea mgombea.
Kwa sababu mimi tu hapa nilipo mwaka 2020 nigombea diwani kata Ntaba, ni NCCR Mageuzi. Lakini pia kwenye ubunge tulikuwa na wakili Mwabukusi aligombea ubunge jimbo la Busokelo. Hatujagombea, hatujasimamisha wagombea kwa mwaka huu, kwa mwaka jana kwa jimbo la Busokelo na Tanzania nzima naweza kusema, kwa sababu NCCR Mageuzi tuna kesi yetu mahakamani. Tulishindwa kusimamisha, unaweza kusimamisha huyu na baadaye katoka hivi. Ukanani ukaonekana huko upande fulani kufanya fulani fulani. Sasa ngoja tuache tu kwanza tujue nini hatima tarehe 25 mwezi wa pili nadhani tutafika hatima ya nani ya mgogoro wetu ambao upo.
Kwa maana hiyo, mkijua hatima ya mgogoro wenu ndipo tutajua kama NCCR Mageuzi watakuwa na wagombea ama la.
Mimi kama katibu wa wilaya, si ndio? Sio jukumu langu kwenda kutafuta wagombea mtaani. Ila watu ambao wanataka kugombea, na mimi nilivyo huwa simshawishi mtu kwamba gombea. Mtu akitaka kugombea anakuja kuniletea barua kama mimi kama katibu. Lakini hadi sasa sijapokea barua hata moja, labda kwa sababu ya mgogoro huu hapo. Kwa madiwani wanaleta barua, wabunge wanaleta barua, mimi ndo napokea.
Kwa Busokelo, mitandao ya kijamii, mtaani, wengi wanamtafsiri Anyabwile Mwansile kama mpinzani, mbishi, mpinga maendeleo. Je, Anyabwile Mwansile ni mtu wa aina gani kwa mtu ambaye amfahamu vizuri?
Okay, Anyabwile Mwansile kwanza kabisa mimi sio mpinga maendeleo. Ndio maana nimepongeza kwenye masuala ya afya. Nilikuwa mpinga maendeleo, hata yeye ningepinga. Kwa mimi nilivyo, nifahamuni kwa mimi ni mtu mkweli. Kwa penye moja nasema ni moja, penye mbili nasema ni mbili. Kama ukiwa ni mwizi tutakuita ni mwizi basi. Hatuwezi kusema nani Gerard Mwamwaja ni mwandishi wa habari wa kuibia wakati kwa wewe na taaluma yako umesoma darasani. Tutakuita tu kwamba huyu mtu ni mwandishi wa nini? Wa habari, sio mhandisi. Wewe ni mwandishi wa habari, sio mhandisi. Kwa mimi ni mtu mkweli. Huwezi kusema huyu jamaa amechukua mali ya mtu bila ridhaa yake huko kwa huko ameiba, sasa eti mnamtunzia heshima. Mimi sio hivyo basi. Kwa ukiwa ukiniibia nasema umeiba, ukifanya vizuri nasema umefanya vizuri. Ndivyo nilivyo.
Tuliona ulitoa andiko la kama kushauri na kwa wale watu ambao wanataraji kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na kuacha nafasi zao ambazo wameteuliwa ama wanazitumikia kwenye utumishi wa umma. Na wengi walichukulia andiko lile aidha kama Mwansile anamtetea labda aliyepo kwenye kiti. Uliwaza nini kutoa andiko kama lile?
Ni ushauri tu. Kwa sababu ushauri ni kweli unaweza kuomba mtu akushauri, lakini kuna ushauri general, jinsi unavyoweza kumshauri mtu. Wote mnafahamu mahusiano yangu mimi na mbunge aliyepo madarakani. Ni kwa mimi na mbunge aliyepo madarakani kimsingi ni watu ambao tunapatana lakini hatupatani pia. Kwa kwenye siasa huko ni kamari pia. Kwa unaweza kaacha kazi yako huku ukaenda kucheza kamari ambapo kuna kupata na kukosa. Kiti ni kimoja, wagombea ni 200. Sasa wewe ukiwa labda unafanya kazi yako serikalini, shika ulichoshika. Sio kaanza kuhangaika huku mara huku mara kule mara kule mara huku. Sawa sawa. Kwa nilikuwa najaribu tu kuwaweka watu sawa kwamba angalau paliposhika shikilia, kwa sababu unaweza kaachia hiki ukatamani kile, ukakuta mwenzio kile ulichokuwa nacho kile mwenzio anakitamani. Kama mimi hapa, mimi natamani hata kuwa diwani plus, lakini kuna mtu anafanya kazi labda kwenye ofisi ya makamu wa rais huko, mtu anafanya kazi ya benki, mtu anafanya kazi wapi, lakini anatamani nini? Ubunge ambao hana uhakika wa kupata au kukosa.
Okay, je, labda Mwansile, kwa mtizamo wako, tunaamini kwenye kuleta maendeleo ama kuisaidia jamii ya Busokelo ama Tanzania kwa ujumla, ni lazima tuwe viongozi, ni lazima tuwe madiwani, ni lazima tuwe wabunge? Unaamini katika hilo?
Brother, mimi nasema hivi, mimi sijawahi kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji kiserikali, sijawahi kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji, lakini huwa nikishauri jambo kimsingi linasikilizwa hata kama haitekelezwi. Juzi nilikuwa naongea na mbunge, tumeongea, amenijibu mimi kama mwananchi, sio kama katibu wa NCCR Mageuzi, amenijibu kama nani? Kama mbunge. Kwa lile swala ambalo nimesema tumeongea, nimempa, atalifikisha. Na hiyo ndio sehemu ya kuleta maendeleo. Kuleta maendeleo sio lazima ukae kwenye kiti cha ubunge kazunguke. Mbona hata bunge tumeona watu wanapiga serikali kwenye viti? Ni maendeleo yale. Tumeona wanawake wakiwa na hoja za kiume.
Umekuona mwanamke anatetea wanawake ambao wanajifungua kwa masuala ya afya na nini, ni huduma ni mbovu. Kuleta maendeleo hakuna sura kamili. Unaweza kama mwananchi wa kawaida ukashauri viongozi wako. Ndio maana nimeshauri mwanzoni kwamba viongozi wao na mikutano ya hadhara ya wananchi. Kuna wananchi huko wana mawazo kuliko wao, si sawa, lakini wameshinda tu kwa viongozi. Kwa kiwa mwananchi mwenye maono utamfikishia mbunge, na ukimfikishia mbunge au mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti kijiji atapeleka pale Kamaka. Nikifika Kamaka ni moja kwa moja halmashauri mpata diwani pale, ndo mwenyekiti wa kikao cha Kamaka. Unafika pale halmashauri unamkuta wake mbunge ni mjumbe wa baraza la madiwani kikatiba. Anaichukua pale swala Ntaba, nenda bungeni, nenda kuongelewa. Kwa sababu huko diwani tumefanya nini? Tumefanya mikutano, tumefanya mwenyekiti wa kijiji mikutano, amepeleka pale, tumeongea vizuri. Sasa sio kwamba sio lazima uwe kiongozi ndio ulete maendeleo.
Nikushukuru sana Mwansile, labda kama una neno la mwisho kabisa la ushauri, neno lolote kwa ambao wanakutizama hivi sasa.
Mimi uzalendo ni kuipenda nchi, sio kupenda vyama.
Asante sana Mwansile.
Asante sana.